Online TV leo tumekuja kumtembelea mzee wa Kilinge katika maeneo ya Charambe kwa Mpiko ambapo anapatikana yeye kama shabiki wa Young African. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar, ambapo tutakuletea mahojiano ambayo yanamuhusu mzee wa Kilinge, ni shabiki wa Young African. Kwanza maumivu yake kwa sababu jana kapoteza mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad kule katika uwanja wa ugenini Algeria. Mzee wa Kilinge, heshima yako.
Ah, asante. Shukrani. Kwema, lakini Naona mrembo upo.
Kwema. Wewe tu.
Ah, fresh.
Kwanza matokeo pale ambapo ulikuwa unaangalia game afu goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu linaingia kwako, walikukamatia wapi kwanza?
Ah, mi mpira ule sikuangalia kibandani. Mi mpira ule sikuangalia kibandani zaidi. Kuna sehemu ambayo nilikuwepo. Unaona, sehemu ya yule mzee wa Kilinge. Mzee ambao sehemu husika nilikuwepo, lakini matokeo pale TV ilikuwepo. Nilikuwa naangalia na kilichokuwa kinataka kutokea mimi nilikijua kwa sababu siku ile ya Alhamisi, siku ya Alhamisi kweli ilitoa kitu ambacho kilichokuwepo kimepatikana kwa siku ile. Lakini yote kwa yote nikamwambia mara mwisho mnanioje nyinyi mashushu, nilisema kama ingekuwa mnanioje saa 12 ningetoa go ahead kwamba matokeo halisi itakuwepo vipi, itakuwepo ngapi na itakuwepo vipi. Lakini mechi kwa jinsi mimi ilivyokuwepo mpaka sasa hivi, yani kuna mbili ile kweli nilisema ile neno. Lakini ile mechi ilivyoamka asubuhi siku ya Ijumaa yenyewe, ina maana kitu ambacho kilikuja kuchange. Mpaka nawasiliana nao, kuna wale wengine nawasiliana nao naambiwa mpaka saa 8 saa 9 ndo tutatoa majibu kamili. Mechi kaa ngumu, mimi sijatoka. Na kama tungekaa ingekuwa bila mapambano halisi na ingekaa vibaya vibaya zaidi, na imani Zile tulizompiga mnyama zile dunduka, zingerudi.
mngekula hamsa.
Sasa ingekuwa dunia hii pasingekalika. Pasingekalika. Yale
Kwani panakalika sasa hivi?
Sasa hivi panakalika. Sasa pasipokalika sasa hivi shabiki wa dunduka ataongea nini? Yaani ataongea nini?
Si mmefungwa?
Si hatujafungwa. Ile ni mitihani ambayo tuliopata sisi. Ile ni kama unavyoona mtoto wa kike yani kama ameshaolewa na yuko nyumbani. Baba ndo anatoka anaenda kutafuta maisha. Sababu hii sasa hivi kuchanganyana kwamba mtoto wa kike naye atafute maisha ili hii ipo tu, lakini kwamba uhalisia kabisa yeye atulie, apewe haki zake za msingi, baba akatafute maisha. Na mimi kweli nikaenda kutafuta maisha, nimepata mitihani. Itabidi nirudi hapa sasa nimwambie mama watoto wangu kwamba mimi Mama watoto wangu mnyama, dunduka, unaanza kufa kiume, unaona kolo aka kolo.
mama watoto wako tena.
Umeelewa vizuri? Maana yake nirudi nimwambie bwana, mimi nilienda huko nimepata mtihani, sijapata kitu nilichoendea, nimepata hiki hiki hiki, lakini yote kwa yote ngoma ishe. Ina maana mimi kwanza niko happy. Yaani niko happy. Yaani niko happy. Yale matokeo nimeyapokea, ina maana nimeyapokea katika asilimia 100, 111, sina tatizo. Najua mimi ninapita, ninafika robo, najua haya madunduka ambayo wanayetamba, wanachekelea, yani wanatafuta sehemu kujifariji tu. Wanatafuta sehemu ambayo pa kudondokea wapi, yani kujisaulisha, yani kujitoa upunguani. Unajua mtu mwingine anajitoa akili, anajishetua kusema kwamba yani unamuona kabisa huyu katembea uji siku fulani na alikuwepo vitu kafanya vitu vya hovyo. Sasa anatafuta na mwingine aliofanya vitu vya hovyo na yeye hapate kumcheka na yeye ajisaulishe. Ndo sasa na dunduka. Mimi nimuite Simba namuita dunduka. Sisi kule tumechapika tatu. Ile ni mpira. Na tunarudi hapa. Ile mwanamume sasa akirudi hapa kwake hapa. Tukirudi hapa tulichomfanya yeye shangazi mtu wa Shangedele tutamfanya hadi Jacob anayekuja. Yaani hilo mimi ukiniuliza bimdada, mimi niko happy kwa yale matokeo, ninajua ndo mambo ya mpira na nimeyapokea, lakini nitapambana kwa hali na mali, mimi nafika robo. Mimi nafuzu, yani sio robo tu, yani mimi hapa nafuzu naingia robo. Na nikiingia robo mimi nusu mpaka moja kwa moja mimi naiona. Chukua maneno yangu haya ya leo ninayoongea leo, mimi nafika robo. Yule unakumbuka, labda nikutolee story kidogo. Msimu uliopita Mwanasili alitufunga hizi Mbili.
mbili.
Ikaja hapa tunakuja kucheza na nani? Na TP Mazembe.
Yes,
ina maana tukamfunga 3-1. Alivyokuja hapa waandishi wa habari, wapenzi au madunduka walisema TP Mazembe anakuja kuchukua pointi 3 hapa hapa. Tulichomfanya hapa Mungu na wanadamu ndo mwenyewe anafanyaje? Anakijua. Ina maana tulitoa kama kafara kule Mwanasili, tukaja hapa na tukushikika hiyo mpaka finali.
Na hii hapa mimi nakuahidi hatushikiki mpaka fainali.
Finali. Kwa hiyo hiyo kafara.
Hii kafara imeshafanyika, ina maana tulipoteleza, ina maana kumbe kuna vitu ambavyo vipo. Umeelewe? Kuna mizimu labda ya Yanga yenyewe inataka mpaka mtoe kafara ndio mfike mbali. Sisi hayo wengine ilikuwa hatuyajui, ndio tumeyajua jana. Sasa baada ya kufungwa tukakaa chini tukachungulia, watu wakachungulia ndio akakuta vile vitu kwamba lazima mfungwe na EF ndio mchukue kombe. Lazima mfungwe mechi ya kwanza ya kimataifa ya kwenda katika robo ndio mufike finali.
Mechi ya kwanza
Na maana hii ni kafara. Hao wanachekelea, wanachekelea hapa tu, lakini moyoni hawapo sawa sawa. Wanajitafuta kulifajiri tu, ambayo yani kupata furaha na sio sababu ya kupata furaha. Mimi yote ambayo yaliyokuwepo kule tunarudi hapa. Tunarudi hapa. Hapa tunarudi hapa. Yaani sikuwa mimi tunarudi hapa. Halali anachotaka kufanywa hapa. Halali anachotaka kufanywa hapa. Wote waandishi wa habari watakaa kimya. Waandishi wao hawa wa mchwala hawa watakaa kimya, hawa wachambuzi wao watakaa kimya, au madunduka watakaa kimya. Si timu tunayo. Timu tunayo. Ile ni mitihani tu. Kwanza kwa sababu nikienda mchezo wa jana kuna asilimia nyingi ambayo ipo. Kwanza ukiangalia rotation ambayo iliyofanyika, imefanyika rotation kidogo tu kwa wachezaji ambao sio cheza mechi za kimataifa za nini? Za Za timu zao za taifa.
Timu zao.
Sawa? Ukiangalia Aucho kafika juzi. Umeelewa? Ukiangalia Ziki wamefika juzi. Ukiangalia sijui hawa wachezaji kina Baka wamefika juzi. Huku wote wametumika namba mwanzo mpaka mwisho. Ina maana ile nayo imechangia vile vile ujue uchovu. Yaani imechangia kwa sababu Aucho ulikuwa unamuona mechi ya jana kama kachoka. Aziz Ki ulikuwa unamuona kama kachoka kwa sababu katoka kutumikia timu ya taifa afu kafika pale ndani ya siku moja tu, siku ya pili afanyeje? Acheze mechi ngumu kama ile. Ina maana kuna mistake ambazo mimi nikienda mchezo wa jana sasa katika kuchambua au kuangalia katika taalamu kwenye utaalamu wa pichi sasa. Sawa. Mimi nimeona jambo moja ndio jana Gamondi kibidi alifanye.
Na jambo gani hilo?
Aziz Ki huyu kama angeingia kipindi cha pili. Umeelewa? Kama angeingia kipindi cha pili. Alafu vile vile yani angefanya wale waliocheza mechi za nini? Za kimataifa, za timu ya taifa zile.
Kimataifa.
Yani angefanya kama hata watatu waone awaweke benchi waingie kipindi cha pili waje kuongeza nini?
Sasa uone kama angepoteana?
Singepoteana, kwani pale kuna mchezaji mbaya? Umeelewa vizuri? Hakuna mchezaji mbaya kusema kweli. Yanga sisi hatuna mchezaji mbaya. Yaani mbaya pale hayupo. Kwa mfano pale midfield kuna Mudathir. Kuna nani huyu Mkude Nungunungu. Kuna Mauya. Umeelewa vizuri? Wangapi hao? Watatu hao. Na kuna mwenyewe Aucho. Ina maana wangapi hao? Wanne hao. Sawa? Hao wote wanajua kukaba. Umeelewa vizuri? Ina maana rotation iliyokuwa inataka ifanyike pale nani kitu gani? Yeye alivontoa nani? Alivontoa huyu Mudathir. Angeweka pale hata nani Mkude. Umeelewa?
Akakabe.
Yaani akakabe, afu yule Aucho asoge kwa mbele namba 8. Alafu huyu Mkude arudi kucheza namba ngapi? Namba 6 pale. Kwa sababu yeye pumzi nini? Anayo. Ina maana yani sinkosoi Aucho kwa jana. Yaani mimi nafanya hivi, kocha kateleza jana. Yaani kuto kuliona kwa haraka lile jambo.
Kwa hiyo shida mpaka mnafungwa bao 3-0 kule ugenini, kidogo kocha alikuwa kwenye kupanga kikosi hayuko sahihi 100%.
Mimi naweza nikasema kwa jana yani kateleza. Kwa jana naweza nikasema hilo neno kwamba kateleza. Hakuwepo katika 100%. Unajua vitu vingine hivi mimi kwa mzee Kilinge jinsi ninavyoona kuna vitu mtu vinaweza vikafanyika hata kocha mwenyewe akafanyaje? Akapagawa. Kwa sababu naona kabisa jana Gamondi yani kama alipagawa jambo fulani, yani kama uchawi ule ulimkolea yeye peke yake. Umeelewa vizuri? Yani mimi nakwambia, yani kwa sababu gani Aucho liko nani huyu nani huyu Aziz Ki ilikoonekana anazurura. Umeelewa? Yani kashachoka.
Maskini.
Unaelewa vizuri eh? Yani fitness ile yani ilikosekana yani. Yani ina maana ilikuwa kaona, lakini kwa dakika alizokuja kumfanyia hesabu tayari pale mechi imefanyaje?
Yani.
Imeshokwisha na timu imeshofanyaje? Imeshopoteana. Umeelewa vizuri? Ukija vile vile kitu ambacho hata hapa alivyonitoa muda mimi naona ule ukuwa uamuzi sahihi. Ukuwa uamuzi sahihi hapa kumtoa Mudathir na kumtoa na kumuingiza nani aliyomuingiza yule, alimuingiza Mzize. Si ndio?
Mbona kama mchezo ulibadilika sana badala ya kuingia Mzize, kama mashambulizi yalikuwa yanazidi kwenye lango la Belouizdad?
Yaani wale sisi jana toka jana tumewashambulia toka tulivyoanza mchezo. Kwa sababu wale walianza na presi, yani wapate goli la mapema ndani ya dakika ngapi? Dakika za mapema. Walianza kupress ile kwa speed, yani kabla sisi hatujakaa mchezoni maana yake tafadhali. Yani wao walitaka tuwai kwa sababu wamejua hawa, yani tukiwakosa hapa tukawapa ndani ya dakika 20 wakae vizuri bila kuwafunga goli hawa yani sisi walijua kabisa hawezi kutufunga. Ina maana walipress kwa haraka kabla hatujakaa katika akili. Yani watufanyie mashambulizi yale ya haraka ndio kitu ambacho tulichowahi. Lakini toka kabla hata jengea Mzize sisi mbele ilikuwa tunafanyaje? Tunafika, tulikuwa tunashindwa umaliziaji na nini utulivu pale mbele. Na golikipa wao nao vile vile nini yule mwamba. Umeelewa vizuri? Ina maana kama golikipa kama dunduka sasa hivi zile zote zilikuwa nini? Tunasema mengine. Maana yake tafadhali yake unaponiuliza kusema kwamba toka alivyoingia Mzize sisi ilikuwa tunashambulia toka mwanzo. Lakini ile mechi ilivyokuja kukosewa. Ilivyokuja kukosewa kwa sababu yani kuwepo mchezaji anayeswafa peke yake alikuwa Pacome. Yani kama uliangalia vizuri, Yani Pacome alifanya kazi ambayo unaweza kusema yeye nafasi ya ukabaji yeye, nafasi ya ushambulizi yeye, kutengeneza Yani kila kitu yani inakuwa yeye.
kafanya kazi kubwa sana. mipira yeye.
Sasa wale wangepatikana kama watu watatu ndio pale ambapo yani ile nafasi ambayo aliontoa Mudathir, yani mimi kwa mimi nafasi aliontoa Mudathir, yani kama angentoa huyu Aziz Ki angemuingiza Mkude, alafu Mudathir angemweka kwa pembeni, yani kama winga fulani ya kuibia, alafu Mkude aende katikati pale, alafu Aucho asoge kwa mbele. Ina maana muda anaingia kwa ndani, baadaye tena anakuja kuungana na viungo hivi vitatu, na Pacome pale namba 10 anakuja kuungana, ina maana viungo vitano watano au ujue. Ina maana pale tungewapress wale wasingepata nafasi nini pa kupita, yani hata ukabaji sisi tungekuwa tuko vizuri. Ina maana mimi yote kwa yote mechi ya jana nikiiangalia, nilivyoiangalia na kutathmini, naona jambo kwamba kocha kidogo aliteleza. Sasa naweza kasema kama uchawi ulimkolea yeye peke yake mule, yani kuto kufanya maamuzi yaliyokuwepo sahihi.
Uchawi wa nani huo?
Uchawi wa nani?